Wanachama na wastaafu wanaopokea pensheni kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF wameeleza furaha yao ya kupata huduma za kujihakiki na malipo ya pensheni ya kila mwezi kupitia mfumo huo wa kidijitali. Wameeleza hayo kwa nyakati tofauti walipotembelea banda la PSSSF katika maonyesho ya 11 ya biashara na utalii jijini Tanga.
Kitu ambacho kimenisisimua nikatoka kule nikaja hapa kuja kutoa shukurani ni ile hali ya kwamba mnaniingizia pensheni yangu bila matatizo kwa wakati muafaka. Ikiiva tu kila mwezi mnaingiza. Mungu awabariki sana. Nikiangalia simu tu kwa tarehe hii 29, 28, naona message imeingia, message ambayo mpaka sasa hivi niko nayo. Ikiingia basi mimi naenda zangu benki mbio sana. Namshukuru Mungu na watu wa PSSSF. Utaratibu wa zamani ulikuwa ndio huo, uende benki ukajaze hela imeingizwa benki, ikajazwe, ujaze makaratasi ufanyeje. Lakini sasa hivi tuwashukuru PSSSF, ukishaiona hapa kweli unatoka unaenda paka benki, lakini jambo ni rahisi, wewe unaenda kuchukua hela tu basi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu awabariki sana.
PSSSF Kiganjani baada ya kuinstall kwenye simu yangu imekuwa na manufaa sana, na kila mwezi nafuatilia kama nimelipwa kwa kupitia kwenye hiyo PSSSF Kiganjani. Kwa hiyo ni mfumo wenye manufaa makubwa sana kwa wananchi. Manufaa mengine ni kwenye kujihakiki. Sasa imerahisishwa kupitia simu na PSSSF Kiganjani, unaweza kufanya uhakiki mara moja, maisha yakaendelea. Kwa hiyo hii inatusaidia tusiwe na safari za kwenda mbali kutafuta ofisi za PSSSF. We mwenyewe unaweza kuifanya hiyo kazi. Shukuru walioleta hiyo mifumo, imetusaidia wananchi.
Sana shirika la PSSSF kwa ajili ya kuweka mtandao huo ili tusipate tabu ya kupanda magari na kufuata PSSSF iliko. Tunatumia simu ya kiganjani ndio tunajihakiki bila usumbufu wa aina yoyote. Kilikuwa kwanza tunajihakiki kupitia kwenda kwenye ofisi ya PSSSF, tunajipanga foleni ya muda mrefu mpaka tunapata kujihakiki. Lakini kwa sasa hivi kwa faida niliyoiona ni kwamba tumetumiwa uwezo wa kujihakiki kupitia kwenye simu, kwa hiyo tunajihakiki bila matatizo yoyote.
Inaenda mbali zaidi mpaka kwenye kukusanya taarifa za wanachama, kufungua madai, lakini pia inamuhusisha kati ya mwanachama na mwajiri kuleta hoja mbalimbali ambazo zinahusu taarifa zao na kuweza kutatuliwa kwa wakati.